Tunashirikiana. Alipoondoka Magufuli na Freeman Mbowe alivyotoka gerezani, sijui kilimpata kitu gani, tukasambaratika kwa sababu tulikuwa hatuna adui wa pamoja. Lakini wakati ule Magufuli anatutesa tulikuwa tunashirikiana. Sasa ninachotaka kusema, hii chama tawala na chenyewe inaweza kuwa ni angalizo. Tunapaswa tusijibweteke kwa sababu tu Chadema anaonekana sasa sio adui. Sasa tusipokuwa na adui wa pamoja, tunaweza tukaanza sisi kwa sisi tunafanya nini? Tunagombana. Ndio maana nataka patikane mtu ambaye atatushughulisha badala ya kushughulishana sisi kwa sisi, tupate mtu atakayetushughulisha. Ni maoni binafsi. Naomba ieleweke kabisa, hii ni maoni binafsi.
Kuna muda Msigwa unaimisi Chadema?
Nimekaa Chadema miaka 21. Nina marafiki wengi including Lissu, including Heche. Wako wengi sana, wakina Gwamaka, wakina Mnyawami hawa, wakina Paraiga, wakina Nyalusi hawa. Tumekuwa pamoja miaka 21, ni umri wa mtu. Siwezi kusema kampani yao si misi jokes zao ina misi, lakini nimeendelea kuadapt culture ya Chama cha Mapinduzi, mambo sio mabaya. Lakini yani ukiondoa ideology, falsafa na mitazamo ya chama, hilo nimeachana nayo, lakini mahusiano kama binadamu tulioshirikiana miaka 21 sio kitu kidogo, na wamisi na wenyewe wananimisi.
Tanzania, People's Power. Chadema, Chadema, People's Power. Tanzania, Tanzania, People's Power. Chadema, Chadema.
Asante. Vijana mpo? Peoples! Peoples! Vijana! Asante, asante, asante sana Bavicha. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bavicha, waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Naomba nianze kwa kukiri kwamba huu ni mkutano wa kwanza wa Bavicha ninaohudhuria mimi. Kwa niwashukuruni kwa mwaliko. Nilipojiunga na chama nilikuwa na miaka 37. Sikuwa na sifa ya kuwa mwanachama wenu. Na kwa sababu sikuwa na sifa ya kuwa mwanachama, sikuwa na sifa sana ya kualikwa kwenye mikutano yenu. Kwa hiyo ni wa kwanza. Ndugu zangu, jambo la pili niwapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwa kazi kubwa na ngumu ambayo mmeifanya ya kujenga baraza na ya kujenga chama. Sasa kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi wa Bavicha huu, niwaambieni nini? Niwaambieni nini? Mimi nina mambo mawili tu ya kuwaambieni. Jambo la kwanza nalitoa kwenye maneno yaliyosemwa na mtu mmoja maarufu sana na napendekezeni kwenu mkamsome. Alianzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 29, manake akiwa kijana kwa mujibu wa tafsiri ya katiba ya Bavicha. Anaitwa Amilcar Cabral. Amilcar Cabral alikuwa kiongozi wa ukombozi wa Guinea Bissau na Cape Verde. Alisema hivi kuhusu vijana wenzake. Alisema kila rika la vijana, jukumu la kila La vijana wa kila rika. Rika ni generation, au sio? Every generation of young people ina jukumu moja, nalo ni kutambua wajibu wao kwa nchi yao. Ni historic mission, ni historic mission ya vijana kutambua hivi sisi ujana wetu tuna wajibu gani katika ujana wetu. Vijana wanaojitambua wanafanya mambo makubwa ajabu, kama Amilcar Cabral kuanzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 29. Kama kijana mwingine anaitwa Julius Kambarage Nyerere akianzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 32. Vijana wa kila rika wana jukumu la kutambua wajibu wao kwa nchi yao. Leo hii kwenye uchaguzi huu ni jukumu lenu kupata viongozi, kutupatia viongozi, sio kupata viongozi wa vijana tu, kupata viongozi wa nchi hii wanaotambua wajibu wa generation yao kwa nchi yao. Kwa sifa kuu ya yeyote mnayefikiria kumchagua kwenye nafasi yoyote ile, awe ni mtu anayetambua wajibu wa vijana wa leo kwa nchi yao. Huyo ni Amilcar Cabral na ujumbe wake. Jambo la pili, ujumbe wangu wa pili na utoa kwa mtu na yeye alikuwa kijana, lakini haya maneno aliyaandika akiwa na miaka 90. Alipokuwa kijana na miaka 26 aliandika kitabu kinaitwa The Soul of Black Folk. The Soul of Black Folk. Soul ni nini? Moyo. Moyo sio? Ni moyo au roho? Nafsi ya watu weusi, ya sisi. Jina lake mnalifahamu kama mmesoma historia huko mashuleni. Anaitwa W.E.B. Du Bois. William Eberhard Burghardt Du Bois. Baba wa harakati za watu weusi za kuwa binadamu, za kutaka kuheshimiwa kama binadamu. W.E.B. Du Bois kwenye miaka alipokuwa anasherehekea siku ya 90, mwaka wa 90 wa maisha yake, alisema hivi juu ya ujana. Anasema vijana ndio pekee wanaoweza kuwa majasiri. Youth is courageous. Vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri. Na kwa sababu vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri, ni vijana ndio wanaopigania mabadiliko nchi zote na zama zote. Zama, vijana ndio nguvu ya nini? Julius Kambarage Nyerere miaka 32 ameanzisha chama kilichokomboa nchi, na wengine mifano ni mingi. Sasa hawa vijana wanaoleta mabadiliko, hawa vijana ambao ni majasiri, anachechemea kwa sababu ya ujasiri wa ujana, ni pamoja Na wale wote ambao wameanguka wakiwa katika uwanja wa mapambano, akina Ben Saanane, Alphonce Mawazo, Alizona wa Morogoro, waliouawa kwenye mapambano wakati wa utawala wa Magufuli, ni akina Deo Soka, Emmanuel Mbise, Jacob Mlai, Dionis Kipanya na wengine ambao za mapambano haya. Tuleteeni viongozi watakao chukua hicho kijiti kilichoangushwa in battle na Deus Soka na Jacob Mlai na Dionis Kipanya na wengine wote ambao wameanguka. Msituletee
Angalau aendelee na itifaki inayofuata. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Makamanda peoples, peoples,